Vitu, nasikia kuachilia vitu, kuachilia vitu vya medani ndani ya mtu.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Nasikia kuachilia uzima, nasikia kuachilia afya, kuachilia baraka, kuachilia amani.
Ndio. Yes. Yes.
Umedhulumiwa vya kutosha, umetukanwa vya kutosha, wamekusengenya vya kutosha.
Yes. Yes. Yes.
Kuanzia ibada ya leo, kuanzia ibada,
Ndio. Ya leo.
Goliath chini.
Itakushika.
Sema Goliath na ukubwa wake na urefu wake na utaga wake na utaga wake.
Chini. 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 Chini.
Sema Goliath.
Chini.
Wow. Wow. Goliath na uwezo wake na urefu wake na upana wake ufupi wake.
Yes. Yes. Yes.
Goliath
Chini.
na Daudi, na Daudi, na wewe, na wewe, na Goliath. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa si mzaha tena, sasa sikubembeleza tena, sasa sikubembeleza tena.
Amen. Yes.
Wametusi kanisa vya kutosha, wametusi washirika vya kutosha, wametukana wachungaji vya kutosha, lakini leo watajua.
Ndio. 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 Hawajui.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunatumikia Mungu si mtu, tunaamini Mungu si mtu, tunaamini Mungu si mwanadamu.
Amen. Yes. Yes.
Hatutumii silaha za upanga na kisu, tunatumia neno la Kristo.
Yes. Amen.
Neno la Kristo ni jiwe, likikuangukia, ukiliangukia na kuvunjavunja, likikugeuza linakusaga
Yes. Asante.
tiki tiki. So we are more powerful.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo waambie, kama kuona mzaha, waambie leo huu si mzaha tena.
Yes.
Yesu yuko hapa na yuko hapa alipizie kisasi,
Yes.
yuko hapa kurevenge, yuko hapa kulipiza kisasi.
Yes. Yes.
Aliyekutesa msichana huyu leo atajua hajui.
Yes.
Aliyekutesa wewe leo atajua hajui.
Yes.
Aliyekutia magonjwa ya tumbo leo atajua hajui.
Yes.
Aliyekutia presha atajua hajui. Aliyekutia wewe kaswende atajua hajui.
Yes.
Aliyekutia umaskini atajua hajui. Aliyefanya olewe atajua hajui.
Yes.
Aliyefanya ukafutwa kazi atajua hajui. Tunaye Mungu ameshuka atutetee, akupiganie, akupiganie, akufurahishe moyo wako, akuinue moyo wako.
Yes. Yes. Yes.
Yeyote anayechezea kanisa atajua hajui. Yeyote anayetukana Mungu atajua.
Absolutely. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninapoongea hivi, kama una ugonjwa mahali ukamate kirohoroho. Kama una umaskini mahali, kama kuna mahali umefungwa ufanikiwi, ikamate kirohoroho, maana utaona imeenda na utabaki mzima. Kama ulikuwa mlemavu hapo ulipo, jisikie vizuri, nguvu zitakuja na utajaa nguvu. Utaona mlemavu akirukaruka, utaona mlemavu akirukaruka, maana siku ni na masaa ni na kama si sasa ni.
Amen. Leo sasa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ulikuwa na tumbo inakupa shida na kuendelea kuongea, gusa tumbo, tafuta kilo kiugonjwa kiko wapi. Kama ulikuwa wewe, gusa iko wapi. Hiyo ndio nikiongea naitafuta.
Yes.
Yuko anayefanya msako, anataka kujua ile growth imejificha wapi,
Ah. Ah.
itakamatwa. Ndoto mbaya ambayo wasiwasi zinakamatwa.
Yes. Ndio.
Naona ni gunia limeletwa, hizo ndoto mbaya zinachukuliwa zikiingizwa kwa gunia, zinaingizwa kwa gunia.
Eh. Yes.
Ndoto mbaya zinaingizwa kwa gunia, moyo wasiwasi kwa gunia, moyo kwenda mbio ndani ya gunia, moyo kupasuka ndani ya gunia, kudharauliwa ndani ya gunia, kukataliwa ndani ya gunia, kutukana ndani ya gunia.
Yes. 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 Yes.
Gunia linafungwa vizuri, linabebwa gunia mpaka jaani likachomwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuleta ibada hapa ya leo, kuleta hapa kwa ibada ya leo,
Kuleta kwa ibada ya leo.
yale uliyoyapanga hapa, asante, maana umenileta niyapate, maana umeniajalia kuyapata, umeniajalia kuyapata.
Kuleta mpaka hapa. Asante maana umeleta kuyapata. Na umeniajalia kuyapata. Umeniajalia kuyapata.
Nilivyoingia hapa Baba, nilivyoingia hapa sivyo nitakavyotoka.
Nilipoingia hapa Baba. Nilipoingia leo nitakavyotoka.
Leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu.
Sijasikia vizuri,
Leo ni siku yangu.
sijasikia vizuri.
Leo ni siku yangu.
Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka uende mimi katika historia hii fupi kwa hapo. Amen. Naamini kila mmoja uko chonjo kusikia. Kitabu ni cha Samueli. Samueli ni wa kwanza. Amen. Kitabu ni cha Samueli wa mlango wa 16. Wow, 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 wow. Samueli wa kwanza mlango wa 16. Bwana asifiwe sana. Tutasoma maandiko tufike pale mahali tunataka tuanze maneno. Nikimaliza kufika hapo, kila mmoja atakuwa yuko ameiva pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka tukamate vizuri, kwa sababu leo kuna mtu atalia, kuna mtu wa kwako, kuna mtu wa kwako ambaye mimi simjui na pengine hata wewe humjui, lakini amesababisha uishi maisha unayoishi. Narudia, leo kuna mtu atalia, mtu wa nani? Wa kwako, aliyesababisha haya maisha yako unayoishi. Leo kuna mtu atalia. Amen. Mtu wa nani?
Wa kwako.
Sio wa kwetu, maana watu wa kwetu hawakujui wewe, lakini watu wa kwenu wanakujua.
Yes.
Wamesababisha maisha hayo unayoishi.
Ndio.
Hao ndio wale watapiga goti.
Amen.
Kama imani yako yangu tutaungana.
Amen.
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 Maana sitawahurumia na sitawabakisha. Aliyesababisha mateso mchana huyu asiye na dhambi na mtu, aliyesababisha shida ulio naye na hujamfanyia dhambi, hujakula chake, hujamkopa ukosa kumlipa, hujamtukana wala kumdharau, lakini furaha yake ni ya kuona ukiteseka. Hivi leo yeye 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 yeye, na nasema kuhusu nani?
Yalie, yalie, nateseka. Eh. Eh.
Anayefanyaje?
Anayenitesa.
Anayenitesa mimi, anayekutesa wewe, mshirika wangu, anayekufanya ufanikiwi, anayekufanya ufanikiwi, anayekufanya huinuki, anayekufanya ubarikiwi, siku zote kwa kulia, ameketia baraka zako, ameketia amani yako, ameketia uzima wako, atatubu siku ingine.
Eh. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Leo achalie.
Amen.
Mimi simjui na hata sitaki wewe pia umjue. Amen. Nataka usikie tu kwamba kuna mtu analia, kuna mtu haya leo unaile bai nani
Amari rirure. Kalakadari rirure.
unani kama hataweza kulia tumlilie.
Kama karira fukuririre.
Amen. Unamjua nani anamtaja? Nani anamtaja? Naongea habari ya nani?
Goliathi
Naongea habari ya nani? Naongea habari ya mtesi.
ya mtesi Goliathi.
Esta akaulizwa na mfalme Ahasuero, ni nani anayesababisha haya?
Mchawi. Hakuna amani, hakuna
Akamjibu akamwambia, mfalme, ni huyu Hamani, ni
amani.
huyu Hamani, adui mtesi wangu, ni huyu
Hamani.
ndiye anayekusudia haya yote. Hamani huyu tunakula sote. Hamani tunakula sote. Huyu ndiye alisababisha.
Mwingie.
Alafu Biblia akasema, wacha hivyo mfalme, Hamani ametonga mti wa msalaba, ameweka hapo ili amtundike Mordekai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie kitamramba.
Kitamramba.
Kita hebu namba nyuma mweni.
Kitamramba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kita
Ramba.
Dimramba kitamramba.
Eh. Namramba tu.
Wow. Sikiza vizuri. Naongea mzaha, lakini si mzaha, kwa sababu neno la Mungu ni upanga unaokata. Hivi alivyo alipo moyo wasiwasi, na sitaachilia, na asipotua atazikwa.
Yes. Yes.
Akuachilie mwanangu wewe, akuachilie leo mshika wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Wa 16 anza mstari wa 11 mpaka 13 tulie. Soma,
Kisha Samueli akamwambia Yese.
soma kwa nguvu kabisa mpaka yule asikie vizuri.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Ehe.
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huko. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Bwana asifiwe sana. 17 verse 1. Wakati huo
Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatoa kati ya soko la Azeka, kati ya Efes-Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatoa katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Israeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Filisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chepeo cha shaba kichwani, tena amevaa dirii ya shaba, na uzani wake ilikuwa dirii ya shaba. Sorry. Na uzani wake ile dirii ya shaba ilikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi.
Ehe.
Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu.
Ndio. Ehe.
Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia.
Ehe. Ndio.
Yule Mfilisti akasema, natukana leo majeshi ya Israeli,
Na yatukana leo majeshi ya Israeli.
nipeni mtu tupigane.
Nipeni mtu mwenye nguvu tupigane.
Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Filisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi.
Sauli mfalme na jeshi lote la Israeli waliposikia na kumuona mtu huyu walivunjika moyo, walifadhaika, waliingiwa na uoga, wakaogopa sana.
Lile jitu vile limesimama, lile jitu kama sanamu ya Nebukadneza, jitu kubwa limesimama, limevaa nguo za chuma na shaba, lina nguvu. Walipotumwa na Musa kwenda, waliporudi wasema, tumeona watu manefili, sisi ni kama mapanzi, na Goliathi wa Gathi na wana wa Israeli kama mapanzi. Ni jitu kubwa, na mchawi anayekuroga na majini anayotumia ni majini makubwa, ni majini, nisikie vizuri, ni majini. Na hao watu wanaosimama nao wanajivunia michawi yao, lakini leo waliosema hutoendelea, waliosema hutaolewa, waliosema utaajiriwa kazi, waliosema utalipa deni, waliosema ile kesi hutoishinda, hivi leo, naurudia, hivi leo wanaofanya watoto wako wanakaa maozaoza. Twende chuo mwanangu.
Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mefrathi wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanne, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Nao wale wana watatu wa Yese walikuwa wakubwa, walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani.
Yes.
Na majina ya hao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili Abinadabu, na watatu Shama. Naye Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu.
Kabisa kabisa.
Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Ukampelekea akida wa 1000 yao jibini hizi 10, ukamwangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yako. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Efa wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa aliyetokea yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akatoka katika jeshi la Filisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia.
Adui.
Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
Anasemaje mfalme? Itakuwa mtu atakayemuua mtu yule atafanywa nini?
Atauzwa binti yake,
Atafanywa nini?
atauzwa binti yake na kutajirishwa.
Anatajirishwa kisha agerwe mke.
Auzwe binti yake na mbari ya baba yake iheshimishwe.
Wow. Atatajirishwa kwanza kisha apewe bibi. Bwana asifiwe sana. Utatajirishwa tena ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Na leo sitaachilia mpaka ufanikiwe wewe.
Amen.
Sitaachilia, maana leo utamuua Goliathi wa kwako. Goliathi wa kwako anayekutesa wewe, anayekufanya huna amani, hufanikiwi, hubarikiwi, hupendwi.
Twende chuo.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo? Na
Bwana asifiwe sana. Nataka usikize maneno anayonena Daudi. Ana uoga au ana ujasiri? Ana uoga au ana ujasiri? Ameenda vitani, jitu limesimama, ameliona, jeshi wamenywea, yeye anauliza atakayemuua huyo atakuwa nini? Kijana, wewe vipi bwana? Wewe huogopi? Huogopi yule jitu bwana? Si mtu, ni jitu, ni jini. Anaambia, mimi nauliza ninyi, atakayeua yule atakuwa nini? Anataka kujua atakachopewa. Nataka utakujua utakachopewa baada ya kuwa mshindi. Kuanzia leo wewe sio kushindwa tena.
Amen.
Woga wote jehanamu, woga wote jehanamu, hautashindwa tena. Nisikize vizuri, imani ninayokupa leo, wewe lazima ushinde. Hata uwe mkubwa kiwango gani, uwe na majini makubwa kiwango gani, uwe na mashetani makubwa kiwango gani, uwe na uchawi mkubwa kiwango gani, lazima wewe leo ushinde, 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 ushinde. Lazima leo ushinde, hata kama umerogwa na nani, lazima leo. Nikisimama na tisha, lakini kijana anauliza, just a simple boy anauliza, kijana anauliza atapewa nini? Nataka kujua atakachopewa. Bwana asifiwe sana. Twende chuo mwanangu. Kanisani
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii?
yeah. Ehe.
Maana Mfilisti huyo asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Haleluya, zuia hapo, zuia hapo. Wow. Kama kuna matatizo kubwa ya mwanamume, niambiwe hajaingia kwa kiwembe. Kama kuna matusi makubwa ya mwanamume, matusi makubwa ya mwanamume. Wewe unaongea nini wewe hata hujui kiwembe wewe? Enda huko. Wanaume,
Aye.
wanaume, kama hujaenda kuona dokta na kiwembe, usikae katika wanaume.
Yeah.
Kaa kando, waume wapite. Bwana asifiwe sana. Daudi anaongea, mtu huyu ambaye hata hajaona kiwembe anapesea nini? Yaani sikiza bwana, dume limesimama, limevaa machuma na mkuki mkubwa, kumbe halijui kiwembe kina chawasha namna gani. Daudi anajua kabisa hili jitu ni kubwa, lakini hata bado halijawashwa na kiwembe. Hana wasiwasi. Sikia mpendwa, ile mafuta ambayo huwapaka hapa, nataka uyakumbuke. Mafuta ile ya siku ile uliopakwa hapa na ukanyaga mkeka, haya mafuta leo unayaamsha. Mafuta nayaamsha leo. Daudi alikuwa kijana mdogo asiye na tegemeo lolote, mtu wa kawaida, mchungaji wa kondoo. Wenzake wameenda vitani, yeye ameenda kuchunga kondoo za baba yake. Kondooni huko kuna majaribu, kuna masimba na kuna madubu. Daudi hakufanya kitu, lakini wakati Samueli alipoenda kwa Jese na akaitwa Daudi na akamwagiwa ile mafuta, mafuta alitulia kwa muda, lakini baadaye mafuta yalianza kuchemka. Yalipochemka yalibadilisha akili ya Daudi.
Yes.
Nataka leo mafuta hiyo ichemke, yale mafuta leo yachemke.
Yes. Yes.
Usione ilikuwa ni mafuta ya kawaida hivi, utaona yakichemka. Ah, wewe unielewe. Mafuta yakichemka yanakufanya kichaa cha Roho Mtakatifu.
Yes.
Alo, wacha ukaa hivi bedele bedele. Mungu hafanyi kazi na mtu bedele.
Eh.
Mungu hafanyi kazi na mtu mwoga. Mungu hafanyi kazi na mtu mjinga. Mafuta yanapakwa mtu mwerevu. Mungu anafanya kazi na mtu mwerevu, anafanya kazi na mtu jasiri, hafanyi kazi na mtu mwoga. Daudi kwa ile mafuta amefanywa jasiri. Watu wanahangaika na kuangalia jitu, yeye anamwangalia jitu ambaye hana nguo.
Mwenyewe alivaa nguo, akavaa nguo, akavaa kichuma ili atishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amevaa nguo na machuma ili afanye nini?
Atishe.
Lakini macho ya mpako mafuta wa Mungu yanamuona Daudi, wanamuona Goliathi yuko uchi, hana hata kachupi. Macho yake Daudi anamuona hana hata kachupi, ndio maana aliona hajaingizwa tohara huyu, hana nguo. Akamwangalia vizuri, huyu ni bure kitupu, huyu unaogopa huyu? Bwana asifiwe sana. Wewe unaogopa yule mchanga yule? Halo, ana majini yule yule, yaani hata ulali kwa sababu ya yule. Halo, na nawe yaani tuname kwa ajili ya yule yule yule. Mwangalie vizuri, yaani hata una amani kwa ajili ya yule, yaani ulitokomea kwa ajili ya yule, yaani ulifukuzwa na kwa ajili ya yule, yaani biashara yako ilifilisika kwa ajili ya yule, yaani ulifutwa kazi kwa ajili ya yule, yaani ufanikiwi kwa ajili ya yule, hujengi nyumba kwa ajili ya yule yule. Unalumani noni efanisiwe Visa
Usinilonge uzima wangu,